Wakisherehekea miaka 60 yao. Tukaribisha hapa, tutasikia maelezo juu ya kile ambacho na kieleza.
Ndio.
JKT wana mambo mengi kuanzia kwenye shughuli za kilimo mpaka biashara. Hapa bila shaka tutaenda kuona lile bwawa la samaki hapa. Yes, ndio.
Hawa samaki. Karibu sana, karibu sana Mheshimiwa Rais. Hili ndo eneo letu la tunavyoonyesha ufugaji wa samaki kupitia Sumaponic. Kampuni hii ina JKT, lakini inajishughulisha zaidi katika kutengeneza mifumo ya ufugaji wa samaki. Kwa hapa hili tenki linaweza kufuga samaki idadi 500 kama ukitumia zile system za kutoa hewa pamoja na kuingiza hewa. Kwa hili moja linaweza kufuga samaki 500, lakini kama hauna system hiyo inakuwa ndogo zaidi, unaweza ukafuga labda 100 tu. Kwa hiyo hii ndio system, na baadaye huwa tunafanya makubwa zaidi yako katika sehemu zetu kwenye vikosi vyetu vya Chita na sehemu nyingine. Mheshimiwa, asante sana.
Okay.
Hapa Mheshimiwa ni kiwanda chetu cha viatu na hiki kiwanda chetu cha nguo. Kwa sasa hivi tunashona na renki tunatengeneza. Kwa hii ni tunaonyesha kampuni yetu ya ujenzi ya majenzi. Nadhani Mheshimiwa tunafanya vizuri kwa sehemu ya mtumba, tuna majengo karibu 10 tunaendelea nayo makubwa tu. Tuna kampuni ya ujenzi ya ujenzi yenyewe na kampuni ya ushauri majenzi Suma JKT Consultants Bureau, na hii inafanya vizuri. Vile vile tuna kampuni ya umeme kwa sasa hivi imefunguliwa ambayo inafanya miradi ya REA. Tunafanya vizuri. Mheshimiwa, hii ni kampuni yetu ya ulinzi, inajishughulisha na ulinzi ule wa kawaida wa kutumia askari, lakini vile vile tunatumia CCTV kamera kama inavyoonekana pale na kufunga mitambo ya CCTV kamera. Lakini kwa kujua kwamba sisi tunahusika na kulinda watu, vile vile kuna mambo ya firefighting na kila na vinani vyake tunauza na kutengeneza. Hapa Mheshimiwa ni kampuni yetu ya Suma JKT Cleaning and Fumigation, na inafanya vizuri kwenye maofisi mbalimbali ya serikali. Lakini vile vile kuna kampuni yetu ya Suma JKT Insurance Brokers, nayo inafanya vizuri Mheshimiwa, kwa ajili ya kukata bima mbalimbali. Kuna Suma JKT Auction Mart, ni kampuni iko chini ya Suma JKT, nayo inafanya vizuri kwa ajili ya minada na kufanya biashara na makampuni mbalimbali kama CRDB na nini kwa ajili ya shughuli hizo. Lakini vile vile kuna sekondari zetu za Kawawa pamoja na Jitegemee, bado nao wanaonyesha nani bidhaa zao na vipeperushi kwa ajili ya kuhudumia. Kuna kampuni ya Logistic ambayo inahusika na usafirishaji wa mizigo na utoaji mizigo bandarini. Hapa Mheshimiwa ni kampuni yetu sasa ya furniture Suma JKT ambayo inahusika na utengenezaji wa furniture mbalimbali za maofisini, za nyumbani pamoja na sehemu mbalimbali, sehemu kwenye sehemu za biashara. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa sababu ni kampuni hizi zinafanya vizuri na nyie ndio mmezitengeneza, waliamua kwamba Suma JKT sasa nadhani hii utakuwa unakalia kule nyumbani kwa ukumbusho wao kama Suma Furniture. Kwa hiyo kidogo kuepuka kusumbuka na chaji za system na kahawa inaweza ikawekwa pale. Nashukuru sana Mheshimiwa. Labda anaweza akapiga picha kidogo na mama pembeni.
Kupiga. Nashukuru. Kwa hiyo asante sana. Hii ni zawadi kwako. Mheshimiwa, hizi ni baadhi ya ofisi ya furniture ambayo tunatengeneza kwa maslahi ya ofisi. Kama hapa tumegawa kipengele kwa ofisi moja wanaweza kukaa watu wawili, lakini kuna podium nzuri za kisasa kwa ajili ya huduma mbalimbali kwenye maofisi na sehemu za biashara. Hizi ni baadhi ya meza mheshimiwa ambazo tunatengeneza, zinakwenda vizuri. Nadhani na wateja wetu wanazitaka sana kwa sababu finishing yetu tunatumia ile mbao halisi. Na huku ndo ni seti za makochi mbalimbali ambazo zinaweza kukaa sitting room. Hii tunategemea kwa kutumia kitambaa na hii hapa ni kwa kutumia leather. Ndiyo mheshimiwa. Hizi zote ni aina moja kutoka Chang'ombe Furniture, nadhani kitanda pamoja na furniture na nani yenyewe. Zote hizi ni furniture za Chang'ombe. Hapa ndo tumetengeneza kama mtu anahitaji kama entrance ya nani unapamba, yes, reception inatumika mheshimiwa. Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa, hawa ndo vijana wetu nao kwa kunogesha hapa wanafanya magic zao. Unaona kama anakwambia anatengeneza drone automatic.
Kuna hapa kuna meza. Hii meza yetu mheshimiwa, haina kitu. Haina kitu, haina kitu. Sasa unainyanyua. Na hapa kuna vipira viwili kama mnavyoviona, naomba nigeuza kwa
Tunaendelea kutoa elimu ya utapeli. Hii tuna matapeli wanapofanya matapeli wanakuwa wanatumia vikapu kama hivi, wanakuwa na kikapu chao cha matapeli. Kisha hii ni kikapu ambacho hakina kitu, kila mtu anakiona, anashuhudia kwa macho yake. Kisha hichi kikapu tunakifunga. Lakini kwa ushahidi zaidi naomba uingize mkono nayo mpaka chini. Onyesha, ufungie mkono. Sasa hapa ninakuwa nakifunga, nakuwa nina jani. Naomba hii jani kata kidogo, nakata naingiza huko. Moja, ongeza na la pili, la tatu, la nne, la tano. Kisha inatosha. Matapeli wanafanya. Kisha nakwambia angalia kinachoenda kutokea. Haya ni mambo ya matapeli, anakwambia mradi utake upate pesa nyingi. Kwa hiyo hizi pesa ni halali. Naomba nimpe mheshimiwa hizi akatumie, sio za mazingaombwe
Na kwako na wewe
na yeye za mazingaombwe na mheshimiwa ni halali kabisa. Kabisa.
Mambo ya mazingaombwe. Kwa hiyo hazitageuka kuwa majani. Haziwezi kugeuka kuwa majani zile.
Haziwezi majani.
Haziwezi kugeuka.
Haziwezi kugeuka majani.
Sawa, mambo ya mazingaombwe ya rais akiogopa pengine inaweza usifike popote. Ni mambo ya JKT hayo. Tumeshuhudia ndani furniture, mambo ya ufugaji vile vile, lakini kilimo vile vile, uvuvi, tumeshuhudia mtambo mkubwa kabisa ule wa namna ya kufuga samaki, ndio ufugaji wa samaki Wanakuja na kufungia kabisa bwawa lile na miundombinu yake, basi mambo yanakuwa mazuri kabisa. Na mitambo mikubwa hawa ya kilimo, naona matrekta hayo, bado maelezo mengine yakitolewa na JKT ikiwa ni miaka ya 60 wakijinasibu namna hiyo, na tulishuhudia hapo juzi wakieleza ile nia yao na utayari wao wa kuhakikisha wanaendelea kuitumikia Tanzania, kutoa huduma mbalimbali kwa Tanzania. Hapo ndio pana wakulima, wafanya biashara, wajenzi mbalimbali na shughuli nyingine nyingi ambazo zinaigusa jamii ya Tanzania moja kwa moja. Tunaelekea katika eneo jingine sasa. Tunaelekea katika eneo jingine hapo wakiagana rasmi na viongozi hao JKT ambao wakilisha hapo sasa. Tunaenda kwenye banda jingine, bila shaka ni banda lile la bima ama kijiji.